Tuambia hawa watu, kama unataka bei ya unga ishuke chini, toka Nairobi enda Bondo upande mahindi. Na kama Bondo mahindi haimei, kuja ukomboe shamba huku Uasin Gishu, upande mahindi upeleke Nairobi ukule. Hakuna mtu pakasi ya mtu unazunguka tu Nairobi na masufuria na mawe na kuchoma lami na kusema ati kata bei ya mahindi. Hatukati bei ya mahindi hata muende wapi. Kwanza tutaongeza bei ya mahindi this time. Ndio wajinga watoke Nairobi waende wapande mahindi. Wewe una kazi yako ni kuzunguka Nairobi na kuinua sufuria na kuchoma lami na matusi na kusema ati kata bei ya mahindi. Kama hao wangwana wote hao umeona wamekaa chini leo wako kanisani. Wamekuwa kwa shamba kuanzia Monday to Friday. Wale wa SDA wakaenda kanisani. Wale wengine wa Catholic na wengine wanakuwa kwa shamba kuanzia Monday to Saturday. Kwa hiyo kazi yako ni matusi Nairobi, kuchoma lami, kusema Ruto must go, sijui go where. Wewe toka Nairobi, enda Bondo, enda Siaya, enda upande mahindi yako yenye itakuwa na bei nafuu, ama uone kenye utafanyia. Lakini bei ya mahindi hatuwezi kushukisha kwa sababu ya wajinga wenye wako Nairobi wanafikiria sisi ni wapakasi. Sisi hapana pakasi ya mtu. Sisi hapana pakasi ya mtu. Na hawa watu wa maandamano ni ile tu wako na bahati. Mimi ningekuwa na uwezo ya siku 5 peke yake, ningenyorosha hawa watu. Hautaisikia hata mtu mmoja kwa barabara ati sijui maandamano, maandamano ya nini? Lakini nataka nishukuru rais. Sasa rais amekuwa rais. Unajua rais alikuwa na ungwana nyingine hapo. Lakini sasa ametoa ile sword yenye alipewa. Hawa watu wa maandamano wamenyoroshwa.